Watu 12 wamefariki dunia na wengine 63 wamejeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo Alhamisi Februari 9 ya mwaka 2023 wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema kuwa ajali hiyo imehusisha magari mawili na kusababisha vifo vya watu 12 ambapo wanaume ni 8 na wanawake ni 4 na majeruhi waliotokea kwenye ajali hiyo ni 63 ambapo wanaume ni 40 na wanawake ni 20. Ajali hiyo imetokea usiku katika kata ya Pandambili, kijiji cha Silwa, wilayani Kongwa, barabara ya Dodoma Morogoro. Majeruhi wanaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya Kongwa na kituo cha afya cha Gairo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya mkoa wa Morogoro na majeruhi wawili wamehamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ajali hii imetokea majira ya saa 6 usiku na imesababishwa na gari aina ya lori lenye namba za usajili T 677 DVX na basi la abiria ya kampuni ya Fresta lenye namba za usajili T 415 DPP lililokuwa likitokea Bukoba kuelekea mkoani Dar es Salaam. Mkuu wa operation na mafunzo ya jeshi la polisi Hawadhi Haji amethibitisha chanzo cha ajali hiyo kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa basi kutaka kulipita gari la mbele bila kuchukua tahadhari na kugongana na lori lililokuwa limebeba saruji. Akizungumza na wakazi wa Pandambili eneo la ajali, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule ametoa rai kwa jamii kuweza kutia sheria za barabarani bila shuruti, na mnukuu ameweza kusema serikali ilikuwa na nia njema kuruhusu magari na vyombo vya usafiri kutembea usiku, lakini sasa baadhi ya madereva wanaanza kutozingatia sheria za usalama barabarani, lakini serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa wote watakaohusika. Awali mkuu wa mkoa wa Dodoma amewatembelea majeruhi katika hospitali ya Kongwa na kituo cha afya cha Gairo kutoa pole na kuwatakia uponaji wa haraka.